Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu, la mu'ina lahu wala mathila lahu, la nidda lahu wala shabiha lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu abadan, biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullah wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa mustafah, balagha ar-risala thumma adda al-amana fatarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ya ikhwata alkiram. Bado tukiwa tunaendelea katika huququ zawjiyya, leo tunafikia karibu na ukingo wa kuzungumza hizi huquq ambayo tumeanza ya moja, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka sasa tuko ya tano na kwenda ya sita. Haqu zawjati ala zawj, haki ya mke anayostahiki kufanyiwa na mume. Mume anatakiwa amfanyie nini miongoni mwa haki huyu mke wake? Min huquqiha as-sadaqu wanafaqatu alaiha. Miongoni mwa haki zake huyu mwanamke ni yale mahari. Mahari ni haki yake. An-nafaqa, matumizi, masurufu au masarifu, masurufu, yani mwenye haki ya kutoa hela akamwangalia mwenzake ni mume. Mwenye haki ya kutoa mahari kwa ajili ya ndoa ni mume. Yani haki ya mahari ni ya mke, mtoaji ni mume. Kwa hiyo as-sadaqu au as-sidaqu, as-sadaqu kuna sadaqa, as-sadaq bi raf'i dal, kwa dal mbele yake kuna alif, as-sadaq, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Kwa hiyo kuna as-saduq, as-sadaq, saduqat. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, ni wajib. Mahari hayo ni haki ya mke. Na hata pale nyumbani wale wazazi wanaokula mahari ya watoto wao bila ya idhni kutoka kwa wenyewe, watambue kwamba wanafanya makosa, kwa sababu wanakula haki isiyokuwa yao. Na sisi Waislamu tumeambiwa tusile mali za watu wengine. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Zote hizi ni aya zinakukataza wewe usile mali ya watu wengine kwa batil, labda min tibi nafs. Amekwambia mahari yangu hayo, lakini wazee wangu nimetoa ruhusa, fanyeni mpendavyo, chukueni mpendavyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa atu nisaa saduqatihinna, wapeni wanawake mahari yao, nihla, zawadi yao, ni kipoa chao, ni haki yao, ni faraja, ni furaha yao. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, fa in tibna lakum an shay'in, yani kuna ile mtu kuridhika mwenyewe na kitu katika mahari yake akakupa tibi nafsi, katika hizi 200,000 na kupa hii 50 au chukua nusu, hiyo tibi nafsi. Fakuluhu hani'an mari'an, kuleni kuleni kwa furaha, kwa sababu mwenyewe katwa, lakini haki yake. Kwa Hiyo si haki ya wali, wala si haki ya kaka, wala si haki ya baba, wala si haki ya mtu yoyote, ni haki yake yeye. Kwa hiyo ile mwanamume anatoa mahari kwa ajili ya wake zake, ni haki yake. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitu wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hapa pia ni mahari. Unapokuwa kumetokea magombano au mtu anabadilisha mke, anaweka mke mwingine pahali, analeta mke mwingine badala yule ya zamani, na yule alimpa mapesa mingi sana, qintaran. Allah anasema usiyarudie ukachukua. Usimwambie sasa nipe haki yangu, nipe mahari niliyokupa, nipe hivi. Na mahari yametolewa labda muakhara na vitu vingine kama hivi. Ujana dume hasa ungwana, mkiachana basi hata kile chako huyo mume mwachie. Wala tansau alfadla bainakum, kuliko kile pia ulichompa chake unamnyang'anya. Fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mnapoyachukua yale mliowapa wake zenu katika haki zao zilizokuwa zimeandikwa huko nyuma, mkawapa miongoni mwao labda mahari au chochote, nipe mwenyewe kwa sababu mshakosana, unamnyang'anya hiki, ulikuja kutoka kwenu hapa huna chochote, wewe mwenyewe ulikuwa umekonda hapa, umenona hapa, sasa hivi nimekununulia hiki hiki hiki, nachukua mwenyewe kila kitu, nipe kiasi fulani nilichokupa katika mahari hiyo. Labda katika sheria vile vitu ambavyo vimeandikwa kwamba atoe labda nusu ya kile ambacho kwamba umetoa katika mahari, katika picha kama ya khulu, au kama tunavyotumia maneno ya Kiswahili kwamba kainunua talaka, vitu ambavyo vimo ndani ya sheria, vitu hivyo vinajulikana maalum mbele ya kadhi au mbele ya ulama wetu walivyovizungumzia. Kwa hiyo haki ya mke kwa mumewe, yani mume anatakiwa amfanyie nini miongoni mwa huquq? Mahari yake, ampe mahari yake. Na imekuja waidi mkubwa kwa watu ambao wanaoa wanadanganya watatoa mahari baadaye hawaoi. Kuna hofu ya kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa mzinifu, kwa sababu unaoa lakini ndani ya roho yako sitoi chochote. Kuna watu mpaka leo wamo ndani ya ndoa miaka 15 bado anadaiwa tu mahari. Hii ni haki yake, mpe. Hakuna mke wa bure, utakufa na deni. Kama yule ambaye ana nia ya kulipa Allah atamsaidia, lakini kuna watu hawana hata nia, wanakufa wanadaiwa. Tuwalipe wake zetu mahari yao, na wengi tunadaiwa, wengi tunadaiwa mahari hayo. Ulitoa nusu, hujalipa, hujamaliza yote. Kila siku unasema nitamaliza tu, nitamaliza. Usije ukakutana na Mwenyezi Mungu katika sifa kama mzinifu kwa kukataa au kukaidi kutoa mahari ya watu. Ni haki zao hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusisitiza sana juu ya madeni. Na mmoja katika watu wema alikuwa anamhusia mwanawe, anamwambia ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuonja vitamu na vizuri vingi sijawaipo kuonja kitamu kama afya njema. Kwa sababu vitamu vyote uvijuavyo wewe, kama huna afya haviwi vitamu hivyo. Ndio Imamu al-Busiri katika Hamzia, ambayo ulama wanasema ma mudiha an-nabiyyu bi ajmal wala arwa wala atyab, hakuna kasida iliyokuwa tamu ya sifa za mtume nzuri iliyopangika kama kasida mbili za Imamu al-Busiri, Hamzia na Burda yake, ambayo kuna baadhi ya vijana wanatiatia dosari maneno haya katika mitandao. Utasikia mtu anamzungumza al-Busiri, lakini angalia zimepita karne ngapi na shuruhu mbalimbali watu wamezisherehesha, Kina Imamu al-Bajuri, wengineo wengi wengi hawakuyakuta haya wanaoyazungumzia baadhi ya vijana wetu leo, wameyakuta wao hapa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndio maana anasema qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Almutanabbi nadhani anazungumza maneno kwa upande mwingine, anasema wa man yaku dha famin murrin maridin yajid murran bihi al-ma'a az-zulala, wa man yaku dha famin murrin marid yajid murran bihi al-ma'a az-zulala. Mdomo wako ukishakuwa umekula shubili au subiri au kitu chochote chungu, ukipewa kitu hata kiwe halua bado utakiona vile vile chungu. Macho haya yanachukia jua, si kwa sababu jua ni baya, kwa sababu wewe unaumwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine unavifahamu makosa, kwa sababu makosa hayako katika kile kitu, yako katika kichwa chako, yako katika akili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amezungumzwa sana katika maneno hayo kwa sifa zilizokuwa zimekamilika, kama alivyomsifu mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayatin mubayyinat, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Basi kwa ajili hiyo, katika suala zima hili la sadaq na mahari, Mtume sallallahu alaihi wasallam madeni kayapiga vita. Na huyu bwana anapokuwa anamuhusia mwanawe anamwambia laqad dhuqtu at-tayyibati falam ajid ahla min al-afiya wa hamaltu al-athqala, nimebeba vitu vizito vizito, wal hadida, mpaka chuma nimebeba, falam ajid athqala min ad-dain, sijawahipo kupata kiliko kizito kuliko deni. Hakuna kitamu kama siha na afya. Ndio mifano tuliyopiga. Ikiwa huna siha na afya utakiona kibaya chote, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umezorota afya yako. Na maneno yoyote ambayo unayasikia mtu mgonjwa anayazungumza si kwa sababu ni ugonjwa wake yeye. Ndio tukapiga mfano wa kasida ya Imam al-Busiri, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin. Unayachukia maji si kwamba maji ni mabaya, la, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kwa sababu unaumwa, una malaria, unapata maji ni machungu. Waman yakudha famin murrin marid, mdomo unaumwa, yajid murran bihi almaa zulala, maji matamu nayo pia si tamu tena kwa sababu ya taghayurati za hali yako wewe. Kwa hiyo afya ni ahla shay ala alwujud, lakini pia thiqli ya deni, maji yakiwa ni deni ikiwa ni kitu kizito kuliko chuma na majabali. Huyu bwana anakiri miongoni mwa hayo madeni tunayodaiwa ni wake zetu sisi kutudai mahari. Tunadaiwa mpaka tunakufa, na watu la yatahawaluna wala yani la yatataraquna ala hadhihi, wale watu wa maiti wala wasema bwana huyu alikuwa ana deni fulani alioa hajalipa. Lakini kuna kina mama wengine wanawaambia mimi siku baba yenu akifa mujue na mdai, alinioa 150,000 kanipa 100,000 tu, kuna 50,000 na mdai. Unadaiwa madeni hapo, lipa kabla hujafa, ni haki yake. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake haki zao. Mwenyezi Mungu inshallah awaunganishe watu katika kuzijua huquq ba'dhum ba'dha. Hapa katika kuchunga hizi haki ndio kuchunga dini. Dini ni huquq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona yule mwanamke katika nyumba ya Bibi Aisha amejiinamia, hayuko hadhir na wenzake, wenzake wamechangamka, anauliza zaujatu man hadhi, huyu mke wa nani? Bibi Aisha anasema zaujatu Uthman ibn Mad'un, zaujatu Uthman ibn Mad'un, huyu Uthman ndugu yako ewe Mtume uliyenyonya naye ziwa moja, huyu ndo mkewe. Ana nini? Anasema mumewe hataki chochote katika mambo ya dunia, yeye Ni ibada kwenda mbele. Hakuna hata pahala utamwona kakaa na mkewe wanaongea romantic words, hakuna. Usiku yeye ni qiyamu lail kwenda mbele. Asubuhi akiamka ana saimun al-yawm, kafunga. Aye, kila pahali yani dhikri kwenda mbele. Wapo watu kama hao na sisi tupo. Tasbih 24/7, qira'atul Quran biduni kalalin wala malalin, kuswali usiku, ukiamka umefunga, una ibada kwenda, hakuna hata time ya kukaa na mwenzako ukafanya yale mambo mengineyo, hakuna. Dini haitaki hiyo. Mtume alipomwona Uthman ibn Madhun siku ya pili, ama laka fina min qudwa ya Uthman, Uthman, hutufuati sisi katika mambo? Kigezo chako wewe ni nani? Kigezo changu ni wewe ya Rasulullah. Kama kigezo chako ni mimi. Ataqumu llail wa tasumu nahar, je, usiku unasimama kusali? Je, mchana umefunga? Ambia naam, mimi ndo mwenyewe usiku nasali, asubuhi nimefunga. Hakuna mchezo katika hilo. Mtume akamwambia la tafal, usifanye hivyo, yani continuously, jipangie nyakati maalum. Inna lirabbika alayka haqa, Mola wako ana haki zake. Wa inna li ahlika alayka haqa, watu wa nyumbani kwako wana haki zao. Wa inna libadanika alayka haqa, hata mwili wako una haki zake. Faati kulla dhi haqqin haqqahu. Kwa hiyo jiangalie, ujipange, kila mwenye haki mtekelezee haki zake. Abu Darda alikuja kutembelewa na Salman Al-Farisi, walikuwa ni marafiki masahaba wawili hao. Akamkuta mkewe Abu Darda yuko pahala ambapo, yani yuko katika hali kama msiba. Na wanawake wa Kiislamu ulikuwa ukiwaona katika hali maalum, unajua ima mumewe kafa au yuko kwenye eda. Sasa Abu Darda mkewe alivyokutwa na Salman, kana kwamba Abu Darda kisha kufa, kumbe mwenyewe yuko hai, katika huzni, katika nini. Akajua hapa kuna kitu kinakwenda sio sawa. Akamsubiri alipokuja Abu Darda, vipi? Akamwambia nimefunga. Akampikia Abu Darda, yeye ndo akamwandalia chakula Salman Farisi, akamwambia haya, kula, mimi nitakula wakati wa iftar. Usiku ulipofika, baada ya kuftari, wakawa wanalala sasa. Abu Darda anajiandaa sasa kusimama usiku. Salman anamwambia hapana, husimami usiku, utalala kwanza mpaka nusu ya mwisho ndo utaamka, ile thuluthul akhir, amka ufanye hivyo. Sasa hivi kalale na mkeo. Abu Darda akamsikiliza rafiki yake, akaenda akalala na mkewe kwanza. Usiku ile nusu ya mwisho ndo akanyanyuka akasimama. Kulipokucha, Abu Darda akaenda kwa Mtume, anamshtaki Salman kwamba bwana, jana kanifanyia vituko huyu bwana, kaja zile program zangu za ibada kwenda mbele kaziparaganyisha, nitakunyanyuka usiku kucha, kanambia nikalale niamke usiku wa mwisho mwisho. Mtume akasema sadaqa Salman, Salman kasema ukweli, alivyokuamrisha hasa ndivyo. Angalia Mtume alivyowaambia, ana akhshakum lahu atqakum billah, mimi namcha Mungu kuliko nyinyi, namwogopa sana Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Nasema lakini mimi usalli wa arqud, asumu wa uftir wa atazawaju nisa faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mi usiku nasali, siku nyingine nalala, yani nasali kipindi kipindi, na kuna wakati wa kuamka na innaka nasema taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu. Yote hii mipango najipangia, sio usiku kucha tena. Vile vile naamka nafunga, na siku nyingine nakula sifungi, na wake naoa. Nyinyi vipi mtasema hamtaki kuacha kusali usiku, wala mtakuwa mnafunga siku zote? Tena wanawake mtakuwa hamuoi, mnamfuata nani? Na mimi ndo mtume wenu, na yote haya mimi nafanya. Kwa hiyo atakayejitenga na sunna zangu, huyo sio miongoni mwangu mimi. Angalia vizuri, kumfuata mtume Sio zile jazba ambazo unazifanya wewe. Na saa nyingine mtu anafanya ibada hizo nguvu ya soda tu, siku mbili tatu ameacha. Utakuta siku moja kakesha usiku mzima kuswali, alafu miaka mitano hasimami hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ametuambia adwamuhu wa inqal, anasema amali njema nzuri, ahabul ibada, anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zile ibada zenye kudumu, hata kama ni kidogo, sio nyingi zisizoendelea. Kana ahabul a'mali ilayhi dima, amali zilizokuwa zinapendeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zile zenye kuendelea na kudumu continuously, hata kama ni kidogo. Kwa hiyo zile nyingi zisizokuwa na mwendelezo zinashindwa na ile ndogo ndogo ambazo kila siku au zinaendelea hazikatiki. Kwa hiyo mtu achunge sana katika masala haya, na kila mtu ampe haki yake. Mume ampe mkewe haki zake, na mke achunge haki za mumewe na azitekeleze. Hapo utakuwa umefikia pahala pa kuishi maisha ya zaujia kama yanavyotakiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.